Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Na ndugu zangu, baada ya kumhimidi na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, sala na salamu zimwendee kiongozi wa umma Mtume Muhammad, Allah amsalie na msalimishe na ahli zake na sahaba zake wote kwa ujumla. Na ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na darasa letu ambapo bado tungaliki tunazungumzia haki za mume kwa mke wake. Hili ni darasa la 9 katika madarasa ambayo tupo tunayatoa. Hili ni darasa la 9, na kwenye fursa hii ambayo tumeipata kwa mara nyingine ya kuweza kukumbushana katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kabla sijaendelea, ningependa pia kuendelea kugusia kwa yale ambayo tuliyazungumza kwenye darsa la 8. Pointi kuu ambayo tuliizungumzia kwenye darsa la 8 ni kuwa mwanamke amehimizwa na kulazimishwa na sheria kuweza kutulia nyumbani kwake, na kama itabidi kutoka atoke kwa haja ya kisheria, na pia iwe ni kwa idhni ya yule ambaye ni msimamizi wake. Tukisema hivyo, akiwa ni mke wa mtu atoke kwa idhni ya mume wake, akiwa si mke wa mtu atatoka kwa idhni ya yule ambaye ni kiongozi wake. Kama ni binti angaliki nyumbani atatoka kwa idhni ya baba yake au yule ambaye ni kiongozi wake. Na ndugu zangu Waislamu, tukawa tumefikia kwenye nafasi ambayo tunazungumza ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alisema ya kuwa msiwakatazi wanawake kwenda msikitini. Wanawake wanaruhusiwa kwenda msikitini, na Mtume amesema msiwakataze, lakini akasema kuwa kuswalia kwao nyumbani ni bora zaidi, na akasema ya kuwa waliyakhrujna tafilatin, na wanawake hao watoke hali ya kuwa hawakuweka manukato na hali ya kuwa hawadhihirishi mapambo yao, bi maana watoke hali ya kuwa hawadhihirishi mapambo yao wala hawakuweka nini manukato. Hili tungependa kuligusia hapa kutokana na hali ambayo yenye wapo nayo leo mama zetu, dada zetu, wake zetu kwenye ulimwengu umefikia sasa. Ni jambo la kusikitisha sana, ni jambo la kusikitisha sana. Leo inakuwa inafikia hata mabarabarani tukipishana na wadada wa Kiislamu inakuwa ni mtihani. Yani ukipita tu, hata ukipita kwenye mita 2-3 mmepishana naye, unasikia ameweka manukato tena makali kabisa yenye kuvutia. Sawa, wanawake wanafanya mambo kama haya. Kikubwa tu hatuna mengi ya kuzungumza isipokuwa ni nasaha tunawapa wamche Allah subhanahu wa ta'ala, wamwokope Allah subhanahu wa ta'ala, na wakumbuke ya kuwa kufuata amri za aliyewaumba ni lazima, ni wajibu kuliko wao kufuata matamanivu ya nafsi zao, kwa sababu nafsi zao hakuna siku zitatosheka. Na wakumbuke kuwa inna nafsa la ammaratun bisu, na hakika nafsi huwa inamwamrisha mwenye nayo kuyafanya maovu. Sawa, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika maneno yake matukufu, wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa, na amma yule ambaye atakayeogopa siku ambayo atakayosimama mbele ya Mola wake na akaiziwia nafsi yake kutokana na matamanivu, bimaana mtu ukawa unaimiliki nafsi yako. Na hii ni moja katika sifa za waaminifu, kuimiliki nafsi, nafsi isikupelekeshi. Sawa, leo kuna watu ambao wanaishi yaishuna kalbahaim, wanaishi kama minyama. Hili ni jambo ambalo lenye liko wazi, na ndio maana hata katika Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ameshatangulia kuyazungumza hayo. Hatusemi hivi ya kuwa eti tunawasema watu vibaya, hapana. Hizi nasaha zinatuhusu sote kwa ujumla, jamii yote kwa ujumla, sawa. Bali Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe ndo alizungumza ya kuwa wale ambao wako na macho, macho yao hayafanyi kazi kwenye haki, masikio yao hayasikii haki na kuifuata, akili zao hazifikirii kunako haki na kuifuata, basi hao ni kama minyama. Mpaka ikafikia Allah subhanahu wa ta'ala akasema ya kuwa watu ambao wasioikubali haki Wao wamepotea kuliko hata minyama. Sawa, itakuwaje leo tunakuwa tunazungumza kila siku, tunazungumza ndugu zangu Waislamu, kila siku tunazungumza, ni mangapi tunazungumza kwenye madarasa kuhusu dada zetu wa Kiislamu, Dada zetu wa Kiislamu. Na mtu asiseme ya kuwa mbona tunazungumzia tu wa dada. Hapana, kuna wakati tunakuwa tunatoa nasaha ambazo zinakuwa ni za jumla, na kuna pointi zingine ambazo tukifikia tunagusia kuhusu wadada zetu, baadhi ya mambo ambayo walikatazwa na sheria na wanayafanya, wengine wanayafanya kwa kibri na wengine wanayafanya kwa kutokujua. Wale ambao wanafanya kwa kutokujua, basi watakapofikiwa na ujumbe huu wamche Allah subhanahu wa ta'ala na wafate njia ambayo aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala. Tukumbuke ya kuwa tulikuja hapa duniani kuja kuitumikia akhera, na kuja kuitumikia akhera hapa ni lazima kuna vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala atatuwekea kama mtihani kwetu, na sio kila kitu ambacho utawekewa katika haya maisha ya duniani ni kile ambacho chenye nafsi yako inapenda au kile nafsi yako inataka. Hapana, hilo unapaswa kulitambua, na ndio maana wameigawanya subra vipengele vitatu au aina tatu za subra. Kuna subra ya kutekeleza maamrisho ya Allah, maana subra katika ibada, sawa, vile vitu ambavyo uliamrishwa kuvitekeleza kama ibada, hiyo ni mojawapo katika aina za subra. Hao wanawake ambao mnawaonaga wanajistiri ni subra bila ya shaka. Kujistiri, mwanamke anatembea kwenye jua linampiga vizuri, joto likali, lakini anajistiri kwa ajili ya Mola wake, sawa. Hii swala ambayo tunaiswali ndugu zangu Waislamu, kuna wakati swala, wakati wa swala unafika kwenye mambo yako ambayo unayoyapenda, lakini unasimama kwa ajili ya Allah. Inahitaji subra na kuacha maasi. Aina ya pili ya subra, subra ya kuacha maasi, jambo ambalo ni lizuri, nafsi inapenda, lakini umeimiliki na kuidhibiti nafsi yako, umeidhibiti ile nafsi yako kutokwenda wewe kwenye yale maasi ambayo asiyoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala. Na subra ya aina ya tatu ni mtu kuwa na subra kwenye matokeo ambayo yanayokutokea kwenye maisha yako, bi maana makadara, matokeo hayo ambayo hakuna ambaye anayeyajua isipokuwa Allah. Tumekaa hapa, hakuna ambaye anayejua baada ya dakika 5 atakutana na nini, baada ya dakika 1 atakutana na nini. Hayo yote yapo kwenye kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah anafanya kile ambacho anachokitaka Rabbul Izzati wal Jalal. Sasa nasaha tunaitoa kwa dada zetu wanawake wa Kiislamu wamche Allah subhanahu wa ta'ala, na wakumbuke ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakukataza mwanamke kutoka kwenda msikitini isipokuwa sharti zimewekwa. Katika sharti ambazo ziliwekwa ni mwanamke atoke hali ya kuwa hakuweka manukato, na pia vile vile hakufanyeje, hadhihirishi mapambo yake. Ikiwa kwamba msikitini mtu ameweka masharti kama hayo, itakuwaje kwenye mitoko ya kawaida mtu ametoka kwa haja zake zingine maalum tofauti na ibada? Sawa, hili linapaswa kuzingatiwa. Na lingine jambo ambalo linatokea leo, wanawake wakitoka leo wanatoka wanajichanga na wanamume kwenye kutoka kwao. Bi maana wanawake wanakwenda sehemu za mikusanyiko ya wanawake na wanamume ambapo penye hakuna ulazima wa yeye kuwa pale. Wakati mwingine tukisema pakiwa ulazima itaingia mimbabi dharura, kwenye mlango wa dharura, na hayo ni uchambuzi mwingine ambao unahitajika kwenye hayo masala. Lakini tunazidi kutoa zinduo, tunazidi kutoa zinduo kwa wanawake wa Kiislamu. Watia manukato wanaona ni jambo la kawaida. Sikiliza hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema ayyuma mra'atin, mwanamke yoyote yule, ista'tarat, ambaye atakayeweka manukato, mwanamke yoyote yule ambaye ataweka manukato wakati anatoka nyumbani, mwanamke akaweka manukato, thumma kharajat, kisha akatoka, famarrat ala qaumin liyajidu rihaha, akawa ametoka kwa watu ili wale watu waweze kusikia ile rehe yake. Bi maana mwanamke anatoka na anajua kunapotoka ni lazima nitapita karibu na watu wanamume ambao si maharimu zangu, hawaruhusiwi kusikia haya manukato yangu. Sawa, mwanamke anakwenda. Mwanamke ambaye anafanya hayo, Mtume anasema fahia zania, mwanamke huyo ni mzinifu. Mwanamke huyo ni mzinifu kivipi? Bimaana mwanamke huyo anafanya kitu miongoni mwa visababishi vya Vya kumfikisha mtu kwenye uzinzi. Kwa sababu unapofanya kitu cha kuwavutia watu, wewe uko mwanamke na unajua hiki kitu kinaweza kikamvutia mtu, sawa, bimaana unakuwa umekurubia, umefanya ule na kule kukurubia zina. Na Allah ameshasema wala taqrabu zina, msikurubii zina. Kukurubia zina ni vipi? Ni kufanya sababu ambazo zinaweza zikapelekea lile jambo, au sababu ambayo wewe mtu anaweza kusema mimi si. Kuna baadhi ya wanawake ambao unasikia mtu wanawake wanajitetea, unasikia ni wao tu na tamaa zao nini na kadhalika, mimi nimeweka tu mimi kama mimi. Hapana, sawa, ndiyo wewe unaweza ukawa hauna nia mbaya, hauna nia ya kusema eti una machafu ambao unakusudia unataka wale watu ufanye nao machafu, lakini wewe umekuwa kisababishi cha kuwafanya wao kushawishika kwa kile ambacho ulichokifanya. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameshathibitisha, sawa, ya kuwa kuna wanamume ambao katika nafsi zao wana maradhi, mpaka ilipofikia Allah subhanahu wa ta'ala na wakataza wanawake kuregeza sauti zao mbele ya wanamume, kupandisha sauti zao na kuregeza sauti zao mbele za wanaume, ili wasije kutamani wale wanamume ambao kwenye nafsi zao wako na maradhi. Hili jambo wanawake waleo hawalijui, ya kuwa kuna wanamume ambao wana maradhi ya tamaa, hili hawalijui. Sawa. Sasa mwanamke anajiweka kwenye fitina yeye mwenyewe na anawafitini watu wengine. Haya ni majanga makubwa. Na ukitazama miongoni mwa sababu za zinaa kukithiri, sababu za uzinzi kuwa mwingi, ni pale ambapo ni kufanya tasahul kwenye vitu kama hivi, yani bimaana kupuuza puuza vitu kama hivi. Wanawake kutokujistiri, wanawake kutoka wamepigilia manukato, wanawake kuona kuwa michanganyiko ya wanawake na wanamume ni jambo la kawaida. Haya yote ni majanga makubwa sana ambayo tuko nayo leo kwenye jamii. Halafu tunasema na tunazungumza usiku na mchana, lakini tunaona watu kana kwamba kwenye masikio yao kuna kufuri zimefunga. Huu ni musiba mkubwa sana. Ndio ile Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wazayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum 'ani sabil fahum la yahtadun. Na shaitani amewapendezeshea yale matendo ambayo wanaoyafanya, akawaziwia kuifuata njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa si wenye kuongoka. Allah atukinge na hii hali, ndugu zangu Waislamu. Kwenye darasa hili la 9 nimependa kutoa hii nasaha kabla tujaingia kwenye pointi nyingine. Ndugu zangu Waislamu, haya ni majanga kwa kweli. Ni masikitiko, jamii yetu imeharibika, watu ndio hivyo tena. Wapo kwenye ghafla kiasi ambacho la tanfa'uhum dhikra wala mau'idha, ukumbusho hauwafai wala mau'idha hayawafai kwa chochote. Ningependa niishie hapa ndugu zangu Waislamu kwenye darasa hili la 9. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuzidishie elimu na aturuzuku ufahamu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.